Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu na hafanani na kiumbe, aweza kutuma tatizo, lakini kila mmoja litamfikia kwa kadiri yake yeye, halitufikii kwa namna moja. Na hapa pia kuonesha Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na hafanani na viumbe. Serikali yaweza kuweka rules, yaweza kuweka sharia kwa wananchi. Kwa wananchi, tuachane na serikali. Pengine serikali yaweza kuweka sharia kwa maslahi yao wao wenyewe, hata si maslahi ya wananchi. Na ziko serikali nyingi zaangalia maslahi yao wao viongozi. Wananchi mtateseka, mtanyanyasika, mtapata maradhi kwenye hiyo sharia, mtapata dhiki, dharubu, hawatahi wajali serikali nyingine. Tuseme wewe mzazi unaweza kuweka sharia nyumbani kwako, rules fulani, ikawa kwa wengine ni faida, kwa wengine kwao waliweza, wengine hawaliwezi, ni zito sana. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuleta tatizo kwa jamii ila kila mmoja litamfikia kwa kadiri ya uwezo wake. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa mja wake tatizo zaidi ya uwezo wake. Lakini mkiumbe aweza akakwambia wewe upigwe mboko 50 na alikuwa huwezi kustahimili la 20, hata ukapimwa ni kukisia tu. Lakini Mwenyezi Mungu la, hakupi homa, hakupi wazimu, ila kwa kadiri ya akili yako. Na ndio ukaona pengine kuna watu wametumia kitu kimoja lakini watofautiana wazimu wao. Huyu amechizika na bangi, huyu amechizika na mkongoka, huyu amechizika na marungi, lakini uchizi wa huyu ni tofauti na huyu. Kwa sababu gani? Mungu huyu amempa kwa kadiri ya uwezo wake na huyu Mungu amempa kwa kadiri ya uwezo wake. Lakini wewe unaponichapa mimi na mwingine ukamchapa kichapo kile kile, huwezi kunichapa mimi kwa kadiri ya mimi, wala huwezi kumchapa yule kwa kadiri ya yule. Wewe utachapa, kuchapa ni kuchapa, shauri yake sasa. Atakayeumia, atakaye. Kuna wengine mlio wa rasasi tu humuua. Mlio sio rasasi yenyewe, lakini wewe hutoe usisema nitampa kwa kadiri yake, huyu ni mlio, nitamwalishia tu rasasi, huamini mpaka umpige. Lakini Mwenyezi Mungu anajua, anajua huyu mlio wa rasasi tu ni mlio wa rasasi tu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viumbe amewaangamiza kwa adhabu tofauti tofauti. Faminhum man arsalna, faminhum man Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, kuna wengine tuliwatumilizia upepo, kuna wengine kelele, sauti tu, sauti moja tu kali ya Jibrili, khalas maliza wao. Sauti moja tu kali unaisikia we leo. Angalia mtu tu anasikia rad, magurumu yale linapiga, mtu utamwona mwenyewe anatafuta sehemu ya kuingia. Sasa wewe ile waambiwa ni sauti ya rahma, ile ni sauti kwamba Mwenyezi Mungu anatusikitikia. Haya, subhanallah, Mungu atusikizishe hiyo sauti akitukasirikia. Ile sauti ya migurumo na maradi yale yanavyopiga ile kwamba Mungu anaturehemu, Mungu anatusikitikia. Yani kama wewe unapowaita watoto wako kwa lugha nzuri, sio kelele ile, wewe unaiona kelele, lakini ile Mungu ni kama wewe vile, walillahi almathalul ala, vile wewe unaita watoto wako wapenzi, watoto wazuri. Sasa angalia pale wakati wewe ukikasirika, unapopiga wewe mshenzi, wewe sijui unapiga kelele, kuna watu wanapiga kelele. Sasa Mwenyezi Mungu mpaka sasa hajatupigia kelele sisi, wala Mwenyezi Mungu asitujalie tukafikia kuisikia hiyo sauti ya kelele ya Mungu. Ile ni sauti ya mapenzi. Sasa ikiwa sauti ya mapenzi namna ile, kila mmoja hakuna anayekaa akasema sikia raha hiyo, sikia raha hilo. Kila mmoja anajifungia, kila mmoja anatafuta sehemu ya kujiweka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kila mtu anamfikishia balaa fi hududi qudratihi, Katika mipaka level ya uwezo wake. Kwa sababu gani? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mungu kila mmoja anampa kwa kadri yake yeye, kwa uwezo wake yeye. Litakiwalo ni mimi na wewe tusubiri tupate malipo kwa ule mtihani uliopata. Msubirie Mwenyezi Mungu, wala usimshtakie Mungu kwa watu. Mimi sijui nafanya nini, mimi sijui nimemkosea nini Mungu. Hujamkosea lolote, hujasubiri tu, hujui natija, faida utakao kuipata katika mtihani huo. Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Angalia Mwenyezi Mungu alivyomsifu, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu, kwa kusubiri hakuna kama huyo. Innahu awwab, kwa sababu yeye saa zote ni mtu wa kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusubiri katika haya matatizo, tujue matatizo ni moja katika malezi anayotulea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu analea waja wake malezi tofauti na sisi tunavyowalea watoto wetu. Kivipi? Usiende mbali, insha Allah Taala, fuatilia chaneli yako ipendao Nour Almustafa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.